Mungu ni wa mema tena ni wa mabaya
God is of good and he's of evil
kwa watendao maovu.
for those who do evil.
Anaamini ya kwamba dhiki na shida ni kwa ajili ya maovu.
He believes that tribulation and anguish, it's because of evil.
Je, dhiki hii nilionayo kuna uovu?
So the tribulation I've got, is there any evil?
Sijasamehewa?
I've not been forgiven.
Hakati tamaa kwamba hatapona.
They don't despair that they'll not be healed.
Anaamini Mungu ni wa uzima, lakini mimi sijaufikia.
They believe God is of life. But I have not attained.
Inaweza kuwa kuna uovu hapa mahali.
Maybe there is some evil here.
Anakujirudi, anakujitazama roho yake na mwenendo wake,
They return to themselves. They behold their ways,
lakini moyo wake uko thabiti kwamba shida hii Bwana anaweza kuniondolea,
but their hearts are firm that the Lord can take away this problem.
na ana imani itaondoka siku moja.
And they have the faith one day it will go.
Hajafikia baraka,
They have not got to blessings.
hajafikia kufanikiwa.
They have not got to success.
Aaminie kwamba Mungu alisema, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula nyumbani mwangu,
One who believes that God said, bring full tithe in my house so there's food.
mnijaribu kwa njia hiyo.
Try me in this way.
Aaminie Mungu si dhalimu,
One who believes that God is not unjust,
hata asitende mema kwa mtu,
for him not to do something to someone,
hata ajapokuwa hajafikia mema,
even though they have not attained good, they have got to deficiencies,
amefikia kwa upungufu, utaona hasiti kutenda haki.
they don't hesitate to do